Unaanzia pete? Mwananchi pete hapa tunaanzia hapa. Mama, mambo vipi bwana? Mambo.
Poa.
Bwana kadansea hapa Benjamin Mkapa. Burudani.
Sana.
Muda huu mapema sana umewahi katika dimba la Benjamin Mkapa na ukivalia nembo ya Young Africans, nikiwa na maana manjano. Hii sijui kaniki, sijui ni mnaviteja hivi vitambaa, lakini umeng'aa kweli kweli. Kijora ndio mahala pake hapa.
Ndo mara pake hapa.
Bwana, mchezo uliopita mmepoteza. Confidence unaipata wapi leo unakuja umekula kijora hichi?
Yaani najiamini. Najua kupotea kupotea tu, lakini hapa lazima tujiamini. Unaona? Kwanza wachezaji wetu kwanza walichoka sana. Unaona masafari kila siku nenda rudi nenda rudi. Kwa hiyo walichoka. Kwa hiyo leo tumejipanga upya. Yaani safu mpya.
Hii safu mpya.
Mpya nakwambia tumekuja na nguvu mpya.
Mama, watu wanasema eti hawa Tanzania Prison unao wametoka Mbeya, hawa shughuli ya Mbeya mnaifahamu, EF Mbeya, hawa Mbeya.
Wapo kwa wewe tunawakaribisha hapo, tupo nyumbani kwetu. Mtu kwao.
Mtu
Mtu kwao. Hapo hapo kwetu. Kwa hiyo hatoki mtu hapa kwa Mkapa.
hawatoki. Kweli?
Kabisa.
Ukitazama hivi kwa mbali ngapi?
Tatu.
Tatu. Nani mama? Tatu hizo nani anafunga?
Tatu. Leo nasikia Mayele anacheza. Kama achezi basi watafunga wengine zaidi yake.
Kicheza tunatetema bila shaka.
Akicheza anafunga Mayele. Kama kawaida te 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 te.
Ah, wewe hujajanoga hiyo, haijanoga, nionyeshe upya, nionyeshe upya kutetema mama.
Ba ba ah ba ba ah.
Inanoga hiyo. Na kijora chako bwana mapema.
Mwaya mwaya nakwambia kwa raha zangu.
Kwa raha.
Kwa raha zangu.
Shida za nani hizo?
Shida za wao wanaotusumbua sumbua sisi hao. Sasa tusumbuliwi na mtu.
Wapo kileleni ila. Wapo kileleni wanaowasumbua.
Nakwambiaje hapo keleleni tunawashusha wale kama dakika 2 dakika 3 tu tunawashusha hawaona lolote. Ninavyokuambia hivyo. Yaani wao wanaiga tu kama tu sisi.
Hawatishi.
Hawatutishi, yaani nakwambia yaani leo tunapangia masaa, yaani masaa tu. Tukishafika masaa yetu tayari tushanyanyua juu.
Mapema tu.
Mapema tu yani kama kawaida.
Hawa prison wadogo tu.
Watusumbui hao. Nakwambia wameshafika nyumbani.
Akapate kadanse mamangu ndani ya Benjamin Mkapa mapema. Umekula kijola chako, utaki utani bwana. Hujaingia bure wewe. Ah! Kijola chako wewe.
Piga kelele kwa Yanga yake. Wewe.
Shukrani sana mamangu. Hii ni burudani ambayo inapatikana muda huu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Baadhi ya mashabiki ambao mapema wamefika katika dimba hili kushuhudia burudani ya kabumbu ambayo saa 1 kamili Young Africans dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. E bwana, masaa machache yamesalia kuishuhudia burudani ya kabumbu Young Africans dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Nipo hapa na mwananchi mwenyewe, mama ambaye amekuja na mwanaye kwa ajili ya kushuhudia burudani ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Nianze na mama, mambo vipi?
Poa, mambo safi.
Kama kaa. Kama una confidence vile ya kutosha kweli kweli.
Ndio, kwa sababu nashinda nyingi tu leo.
Nyingi tu.
Ndio, mapema tu.
Pema tu. Hawatisha.
Hapana, Tanzania Prison hawatutishi.
Wametoka Mbeya na wenyewe hawa.
Kutoka Mbeya sio sababu.
Wanasema Mbeya huko ndo ambako mmeianza safari mpya.
Hapana, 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 hawezi kututisha kihivyo.
Uhakika ni upi wa kufika mapema Benjamin Mkapa?
Kwa sababu ni ushindi. Tunajua leo tunaibuka na ushindi wa goli 3-0.
3-0.
Ndio.
Kwa nimuulize mtoto. Mambo.
Poa.
Mama kakuleta uwanjani kutazama mechi ya Yanga. Wewe shabiki wa Yanga au
Wa Simba.
wewe shabiki wa Simba? Mama kakulazimisha kuja uwanjani. Ulikuwa hutaki kuja.
Eh?
Wewe ni shabiki wa Simba, unampenda mchezaji gani Simba?
Yanga.
Unapenda mchezaji gani wa Simba?
Yanga.
Puliza vuvuzela, puliza vuvuzela. Mama anasema wewe ni shabiki wa timu gani? Naona ni shabiki wa timu gani?
Ah.
Atakupiga.
Hmm?
Sema wewe timu gani unaipenda?
Nani unampenda?
Eh?
Nani unampenda?
Yanga.
Unapenda Yanga.
Umekuja kumwangalia nani?
Eh?
Umekuja kumwangalia nani huku leo?
Huko. Yanga.
Nani umekuja kumwangalia? Nani yule anayefanya hivi? Nani umekuja kumwangalia?
Malele.
Mama umekuza na amekuwa. Karibu Benjamin Mkapa bwana. Mapema nizungumze na mwananchi mwingine kabla kipaza kijazima hiki. Mwananchi lazima ung'ae kume kama desturi yenu bwana. Bwana umependeza.
Kawaida kupendeza.
Kawaida.
Kwa sababu timu yangu inanipa raha, lazima nipendeze.
Raha gani wakati umetoka kupoteza mchezo uliopita?
Na pesa ninayo, sasa ndio maana tupendeze au unasemaje?
Pesa ipo. Bwana umeshika kikombe mkononi, jezi unayo kifuani, lakini umekula mavazi yale ya wananchi na hii jezi ni ya mauaji. Uhakika ni upi leo?
Hakika tunapiga watoto magoli 3.
3.
Wanakulala kwao huko.
Tanzania Prison.
Kwa sababu hana sura kunifunga mimi yule mtoto.
Wanasema wajela jela.
Wanafungaga makolo, sio sisi.
Sio nyinyi.
Wanatogopa hatari.
Wanaogopa hatari.
Sana.
Mbeya, lakini ukisikia Mbeya utetemeki hivi.
Sitetemeki hata kidogo kwa sababu yule mtoto kunifunga nimfuata bahati kunifunga mimi. Alikuwa hana historia kunifunga na hata kwa historia kunifunga yule mtoto.
Yefu huyo.
Sio Yefu huyu mtoto hapa uwanjani sasa hivi atongee mechi ishapita ile pale.
Mimi nakwambia Mbeya, huyu katokea naye Mbeya huko huko kwa Yefu.
Itatokea hata wewe mwenyewe utaweza kuwa mwanamke wenye kabila mbili tofauti. Kuna Mchaga, kuna Mpare. Lakini kabila hili ila tabia zinatofautiana.
Moja. Kumbe wale Ihefu hawa prison kwa hao wanakutana na kingine.
Alafu watoto walibahatisha tu kwamba kufunga tu kutufunga, yeye walibahatisha.
Walibahatisha. Leo uhakika.
Wetu leo ni hakika goli tatu.
Lazima wakaende kuwasimulia wenzao.
Leo sasa hizi tumeshakula vitu vyetu kama hivi unavyoona. Yaani wakifika huko wanasema mwanangu tumekutana na moto mbaya sana. Alafu ushangaa leo Mayele amekaa pembeni.
Mahela la nje.
Wadogo zake wanacheza mpira pale.
Shughuli nyingine hiyo.
Shughuli nyingine pevu. Shughuli
Kuja na kijana hujavaa jezi Msimbazi, Yanga, Azam.
Mimi Yanga.
We Yanga. Mbona hujavaa jezi, unaogopa au?
Hapana, nilikuwepo mbali kidogo. Kwa bora nije moja kwa moja Taifa.
Leo uhakika?
Uhakika kabisa.
Ukitazama kwenye dashboard kwa mbali hivi ngapi?
Nani Tanzania Prison?
Yaani unampa yani ngapi inatoka ngapi ngapi hii game?
Ngapi ngapi vipi sijakuelewa.
Kwenye magoli ngapi ngapi shekhe?
Magoli yanakufa 3-0, 2-0.
Umetaja machagulio mengi sana, inaonekana una uhakika wa ushindi.
Uhakika upo wa ushindi.
Kweli shehe wangu. Mimi niweka jamvi.
Kweli kabisa. Hamna shida, weka jamvi.
Niweke jamvi.
Weka jamvi.
Nimpe mwananchi.
Wewe mpe mwananchi, usiogope.
Nisiogope.
Usiogope kabisa.
Bila Mayele inawezekana.
Inawezekana kuna mtoto pale.
Kuna Clement.
Yule Mzinza.
Mzinza.
Kirudi hapo tena kuna mtoto mmoja anaitwa mtoto mbaya, mtoto anamwogopa Simba. Malizia. Azikia, sio ufungu wake hivi. Wanatetemeka wenyewe wanamuogopa yule mtoto.
Karibuni Benjamin Mkapa bwana, wananchi ambao umependeza kweli kweli. Sikukuu leo lakini.
Wewe tunaona ndio zimependeza tu kula vitu na ndani kumwagilia moyo.
Leo sikukuu. Mnamwagilia moyo.
Alafu naona keki leo, keki tunakuila pale.
Pale.
Pale unaona leo mpaka malaika wapo watoto wadogo hawa. Hiyo ni ushindi mkubwa sana.
Karibuni Benjamin. Ushindi upo leo. Karibu Benjamin Mkapa bwana. Hii ndio shughuli ambayo inaendelea muda huu mtazamaji wa Bona TV katika dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison kutokea huko jijini Mbeya.